Charles Mamaja ni Commissioner of Financial Sector Development pale Wizara ya Fedha. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunatekeleza hii miradi na katika kutekeleza mpango wa tatu wa taifa, maandiko haya ni ya muhimu sana, na kama kiongozi anatamani asikie maandiko ambayo tumeyatengeneza kwa muda wa siku 10 sasa. Daktari, tangia tarehe 25 tulikuwa hapa, tuna halmashauri 13 na nitaomba labda nitawatambulisha hizi halmashauri 13. Tuna halmashauri ya watu kutoka manispaa ya Kahama, tuna watu kutoka Tunduma mji, tuna Songea manispaa, tuna Ruangwa DC, tuna Mlele DC, tuna Mlimba DC, tuna Njombe mji, tuna Nzega mji na Mtwara Mikindani manispaa. Hawa wote tumekuwa nao kwa muda wa siku 10, lakini tuna viongozi pia kutoka kwenye sekretarieti za mikoa 12. Mkoa wa Dar es Salaam tunao hapa, tuna mkoa wa Arusha, Tanga, Shinyanga, Songwe, Ruvuma, Lindi, Katavi, Tabora, Mtwara, Morogoro na Njombe. Kwa sekretarieti hao wapo kwa maana ya karibu profesa, ila tunaye Profesa Innocent Zilihona pia. Kwa timu yetu imekamilika. Tangu tulipoanza siku ya kwanza, kwa kweli tumekuwa na session ambayo ni practical oriented, ni working session, haikuwa ni session ya kufundishana tu, ile pia na kutenda. Kwa hiyo tuna maandiko 13 ya concept notes, tuna maandiko 13 ya previsibility na visibility.
Jamani, habari za leo? Sijui nimechelewa sana. Heri ya mwaka mpya. Nafikiri sijachelewa sana, si ndio? Hasa kwenye mwezi huu wa pili. Sasa labda nianze kwa kwanza kushukuru sana kwa kweli, niwashukuru waandaaji, niwashukuru sana TAMISEMI, niwaona wako hapa, lakini niwashukuru Chuo cha Mipango kwa kazi nzuri wanayofanya. Niwashukuru watu wa UNDP na wengine wote ambao wamefanikisha hiki ambacho tunakifanya leo. Kwa hiyo niwashukuru kwa kunialika, kwa sababu jambo hili ni kubwa zuri, linanipa nafasi ya kukutana na watu wa halmashauri ambao kwa kweli nimefanya nao kazi kwa miaka mingi, si ndio? Nimekuwa nikisimamia bajeti za mikoa, wilaya, halmashauri kwa muda mrefu, na think more than 10 years. Kwa hiyo inawezekana watu wakiniona wanafikiri bado niko kule. Kwa hiyo siko kule kwa maana ya kwenye bajeti ya serikali, lakini niko ndani ya Wizara ya Fedha na Mipango kwenye division nyingine kama budget, lakini yenyewe inaitwa ni division inayohusika na kuendeleza sekta ya fedha, ambako kule sasa nikiwa commissioner wa Financial Sector Development nahusika na maeneo makubwa matano. Kwanza nahusika na masuala ya benki kwa ujumla wake. Kwa hiyo ukizungumzia mambo ya mikopo kutoka benki, kutoka taasisi za fedha, ni moja ya mambo yanayonihusu. Lakini la pili, nahusika na masuala ya masoko ya hisa na mitaji kwa maana ya capital markets and securities. Nahusika vile vile na masuala ya insurance, bima kwa ujumla wake. Lakini kuna eneo tunaloliita microfinance ama huduma ndogo za fedha, si ndio? Ambako huko najua wengi ni wadau huko kwenye vikoba, SACCOS, na pia nahusika na mifuko pamoja na Tunaita programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa hiyo kwa ujumla sekta ya fedha yote inanihusu, na ndio maana niko hapa, kwa sababu nimefurahi, nimekutana na wadau wangu wa miaka mingi kwenye halmashauri, kwa sababu hiki mnachokifanya kinagusa sekta ya fedha. Kwa hiyo niwashukuru na niwapongeze sana. La kwanza ni kwamba niwashukuru IRDP, TAMISEMI na UNDP kwa kuorganize jambo zuri kama hili. Na mtakumbuka tulipokuwa kule kwenye halmashauri tulikuwa tunazungumzia sana ile miradi ya kimkakati ambayo ni mizuri sana, na nafikiri kuanzia pale tutakuwa tumejenga msingi mzuri wa kutoka kule kwenye SGRP, ile Strategic Revenue Generation Projects ambayo ilikuwa inagharamiwa na serikali, na ile mimi naamini kwamba ni building block nzuri tunapoenda sasa kwenye hii modified version, kwamba tuwe tuna maandiko ambayo ni mazuri na yanakidhi vigezo ambavyo vinakuwezesha kupata fedha popote pale, si ndio? Unaweza ukawa na mradi mzuri, ukiweza kuishawishi serikali ukapata fedha is good, ni jambo jema. Lakini pia kama unaweza kupata fedha kutoka katika vyanzo vingine, nalo ni jambo jema zaidi. Na nasema kwamba hilo ni jambo jema zaidi kwa sababu ndio mwelekeo wa serikali kwa sasa, na ndio maana serikali imezindua na kuanza kuutekeleza ule mkakati wa kugharamia miradi ya maendeleo kwa njia mbadala, tunaita APF, Alternative Project Financing Strategy. Sasa vyanzo mbadala ni vipi? Vyanzo mbadala manake ni vyanzo vingine vya fedha ukiacha vile ambavyo tumekuwa tukivitumia miaka yote, tunaita traditional sources za financing, ambayo kwa kiasi kubwa tumekuwa tukitumia mapato yanayotokana na kodi, wakati mwingine mikopo tunayoipata kiasi fulani kutoka kwa washirika wa maendeleo na misaada. Sasa vyanzo hivyo vya mapato ndivyo ambavyo tumekuwa tukivitumia kwa miaka mingi na vimetufikisha hapa tulipo. Tunashukuru, lakini tunasema kwamba tunaona zipo fursa nyingi nyingine za kupata mapato kupitia vyanzo vingine. Sasa nilipokuja huku baada ya kuhamishwa huku na kupelekwa kwenye eneo hili, nikaja kugundua kwamba sekta ya fedha nchini ina nguvu kubwa sana kuliko ambavyo mnafikiria ya kugharamia miradi ya maendeleo. It's a very powerful tool na ina uwezo mkubwa sana wa kugharamia. Lakini sasa ili uweze kuaccess fedha hizi ambazo zipo nyingi tu, sharti lake ni kwamba ni lazima uandike kitu ambacho kina ushawishi, na ndio maana nawashukuru tena watu wa IRDP kwa huu uwekezaji mkubwa wanaofanya ili sasa tuweze kuandika maandiko yale ambayo yanakidhi vigezo vya kupata fedha kutoka katika masoko haya ya fedha. Ndio maana tuna hii concept Ya alternative project financing ambayo inaendana na bankable projects. Na wakati nakuja nilisema kwamba kwa mara ya kwanza tunairudisha hii changamoto kwa wataalamu kwamba wewe ni mchumi, wewe ni afisa mipango wa halmashauri fulani, umeweza kuandika maandiko mangapi ambayo yamekidhi vigezo vya kuwa bankable? Sijui kama najieleza.
Yes.
Sijui kama mnanielewa.
Yes.
Ile changamoto ya kusema tumepeleka maombi hazina hawajatupa fedha haipo. Sasa hivi ni uwezo wa nyinyi kugenerate ideas ambazo zitapelekea kuandika maandiko yanayokidhi hivyo vigezo vya miradi ya kuwa bankable. Kwa hiyo wataalamu wenzangu, ndipo hapo tulipo sasa. Lakini tunafahamu kwamba kwa miaka mingi hili jambo tumekuwa hatulifanyi. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza sana kwenye kujengana uwezo na kusaidiana ili tuweze sasa kuandika maandiko ambayo yana qualify kuwa bankable. Kwa hiyo hiki ambacho tunakifanya, hii ni kutembea katika njia ambayo ni sahihi sana. Nilifikiri hilo nilisema. Na kingine ni kwamba tunapowekeza sasa kwenye kuandika maandiko ya namna hii, tuanze kufikiria pia nje ya box. Nafahamu kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukizoea kuandika miradi midogo midogo. Sasa kwa sekta ya fedha ilivyo, kupeleka mradi wa milioni 800, yaani unakuwa hujaitendea haki. Unakuwa hujaitendea nini? Haki. Yaani ni mradi mdogo sana, labda ni mradi wa kuanzia wakati mnafikiria na kujipanga kwa kuja na miradi mikubwa zaidi. Sasa siku moja nikawa nasema inawezekana labda kutokana na mazoea tuliyokuwa nayo kwa muda mrefu kwamba nikipeleka mradi hazina wa bilioni 10 wataukubali kweli? Kwa hiyo mtu anashuka anasema wa bilioni 5 wataukubali kweli? Wa bilioni 2. Kwa hiyo anashuka anashuka mpaka anakuja na vimiradi vidogo vidogo. Sasa kwa kweli, kwa sababu tunaanza, we can tolerate that. Lakini what we want, tunataka miradi mizuri mikubwa ambayo ina value chain ya kutosha. Kama kwa mfano unasema unataka kutengeneza kiwanda cha kuprocess korosho, mfano assurance ya raw material ikoje? Una uhakika? Kama assurance ya raw material haitoshelezi, hakuna ubaya pia halmashauri ikaventure kwenye commercial farming ili ijiridhishe kwamba hiki kiwanda hatutafunga kwa sababu ya kukosekana nini? Raw material. Yaani hayo ndiyo mambo ambayo tunayataka, si ndio? Kwa sababu ukumbuke pia unapozungumzia kiwanda, viwanda vingi kwa siku consumption yake ya raw material ni kubwa. Niliwahi kwenda kwenye kiwanda fulani cha maziwa, kile kiwanda kimefungwa, sijui kama wamekifungua sasa. Nikaenda pale nikasema okay, kwa nini sasa kiwanda kimefungwa? Anasema maziwa yaliyopo hayatoshelezi. Tunajua ng'ombe wetu hao unakamua, peleka kiwandani, ndio miradi yetu. Sasa nikasema wakati mnaanzisha hiki kiwanda mlipigaje hesabu zenu? Akasema tulikosea, hatukufanya haya mahesabu Kwa uhakika. Sasa that can be a very great risk kwenye financial sector, kwa sababu itapelekea kule kwenye kudefault, default risk, ile risk ya kushindwa kulipa ule mkopo na yale yanayoambatana nayo. Sisi tuko pamoja jamani? Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe kwamba maandiko haya tunayaandika vizuri na kufanya tathmini za kutosha kabisa, kwamba kama anajenga hoteli, assurance ya hawa watu ambao watatumia huduma ya hoteli ipo ya kutosha. Lakini vile vile isiwe hoteli tu, iwe hoteli na associated services ambayo hoteli inaweza ikatoa. Sasa kama unasema unajenga hoteli ya kuaccommodate watu 200, alafu asubuhi wanaenda kunywa chai, unawaambia waje watu 50 50, kwamba wengine mtakunywa baadaye. Sisi tuko pamoja? Kwa hiyo niwaombe sana kwamba tufikirie nje ya box, tuje na miradi mikubwa bila kuogopa, kwa sababu wale watu ambao tunashirikiana nao hawaangalii ukubwa wa ile investment. What they are looking at, whether that project is viable or not. Ndio hicho wanachoangalia. So it can be 100 billion project, but it's not viable. Sio tuko pamoja Korogwe? Kwa hiyo tufikirie nje ya box. Kila halmashauri ina fursa, kila halmashauri. Hakuna halmashauri ambayo haina fursa, kwa sababu hata zile ambazo tunasema kwamba pengine sasa hivi zina mapato madogo, lakini zenyewe pia unaweza ukakuta hazijatumia vizuri fursa zile zilizopo. Na ndio maana binafsi nimefurahi sana kuona kwamba kuna uwakilishi wa kutosha kutoka katika secretariat za mikoa pale kwa RS. Hawa watu wa RS ni watu wa muhimu sana, na mara nyingi mimi nimekuwa nikishauri watu wa RS, mnaweza mkafanya coordination nzuri kwa kujua pia fursa zilizopo kwenye halmashauri zenu zote mnazozisimamia, alafu mkakubaliana mwanze na zipi muende na zipi kwa ajili ya coordination, lakini pia kupunguza unnecessary competition ndani ya mkoa ambayo haihitajiki. Sasa unakuta huyu stendi ya mabasi pale, stendi ya mabasi pale, stendi ya mabasi pale, stendi ya mabasi. Kwa hiyo mkoa unaweza ukacoordinate kwa kuangalia zile fursa ambazo zipo kwamba okay, nani hapa ana comparative advantage kwenye eneo fulani. Kwa hiyo tunasema sehemu fulani tu concentrate kwenye hiki, wewe kwenye hiki, it can be well coordinated. Kwa hiyo fursa zipo nyingi sana. Lingine ambayo nataka kulizungumza kidogo ni hii SPV. SPV ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu sio tu inatupa uhakika. Nimewasikia wengi wakisema kwamba madiwani hawatatuingilia ingilia sana na nini. It's good. Inatengeneza governance structure ambayo inaonyesha autonomy aina fulani, lakini pia kwa sababu hiki mnakachokianzisha ni cha kibiashara, SPV ndio assurance ambayo itawawezesha baadaye kuenda hata mkasajiliwa kwenye haya masoko ya mitaji na dhamana. Tunasema kwa Kiingereza is a listing requirement, kwamba huendi pale Ukasema mimi ni Ruangwa DC, nataka kujisajili hapa kwa sababu nataka ku raise long term finance ya kiasi fulani, hakuna atakayekubali. Hakuna atakayekubali kwa sababu ile governance structure inayotakiwa kule sio hiyo. Kule wanataka kampuni ambayo imesajiliwa under Companies Act Cap 212, ndio kinachotakiwa. Sasa na ili uweze kusajiliwa kuna requirements. Sasa zile requirements umefulfill, kwa sababu unapokuwa uko listed unatengeneza pia jina zuri la kampuni yako, inakuwa iko credible, watu wanaiamini. Lakini hata siku nyingine unaweza ukasema okay, sasa hivi sitaki kwenda kukopa benki, nataka kutengeneza kahati fungani fulani na kukapeleka sokoni kwa ajili ya kupata hizo fedha za muda mrefu. You can do that. Na mimi ningeshauri mnapokuwa mnafikiria kutengeneza SPV, kwa mfano labda Nzega TC, mfikirie pia kutengeneza SPV ambayo itatoa nafasi, kwa sababu this is a company, itatoa nafasi sio tu kwa Nzega TC peke yake kuwa sehemu ya umiliki wa hiyo kampuni. Mnaweza mkakubali kwenye hiyo shareholding structure ili muweze kukaribisha pia watu wengine wenye mawazo, uzoefu na vitu vya namna hiyo. Kwa sababu ukitengeneza SPV ya namna hiyo, maana yake ni kwamba hata kule kwenye board hamtakaa wenyewe pekee, kwa sababu na wale si watakuwa wako represented pale. Kwa hiyo utapata nafasi ya kupata mawazo mapya, utapata nafasi ya kupata uzoefu, utapata nafasi ya kubenefit na mambo mengi ambayo private sector inaleta. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo nafikiri hayo ni mambo ambayo mnatakiwa muyazingatie sana. Na lingine nimelisema, lazima kufanya marketing ya kutosha, kuwa proactive. Sekta ya fedha huku kwenye commercial kunataka visibility, sio kusema tumeshajenga hoteli pale, si wataiona watakuja tu. Unajua tena tulivyozoea sisi. Hapana, yaani lazima pia uwe aggressive, uwe na marketing strategies za kutosha, uwe na customer care na associated issues ambayo nafikiri ningewaomba chuo cha mipango kwamba kadri tunapokwenda kwenye next stage to take through some other complementary capacity building issues ambazo zitasababisha haya mambo yaende vizuri. Kwa mfano, unaenda kwenye hoteli hakuna customer care. Kuna hoteli nzuri zina majengo makubwa sana, lakini watu wanazikimbia kwa sababu hakuna customer care, hakuna anayejali. Analalamika yuko chumbani kwake maji hayatoki, unamwambia njoo karipoti reception. Sasa hata kuoga hajaoga nini, anatokaje sasa chumbani kwake eh? Kwa Kiswahili tunasema hakuna kujiongeza. Ukatoka ukasema hebu nenda chumba fulani kuna tatizo, unasema sisi taratibu zetu mteja lazima aje wapi? Mapokezi. Kwa hiyo hizo ndio culture ambazo tunatakiwa tuachane nazo, tuingize mindset mpya, tubebe zile values ambazo zinaendana na kile ambacho tunataka kukifanya. Ndio maana nilikuwa nasema kwamba this is just one stage, lakini baada ya hapo kutakuwa pia kuna complementary capacity building issues Ili kuhakikisha haya tunayoyafanya hayaishii hapa. Lakini kuna baadhi ya miradi sasa nilikuwa na issues kidogo za kuchangia, baadhi, sio yote. Kwa mfano Arusha mna project nzuri sana ya construction ya Samunge Business Complex, lakini Arusha pia kuna fursa nyingi sana za conference tourism. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia namna ambavyo mkalink project yenu na fursa nyingine ambazo zinaweza zikapatikana na hiyo conference tourism. Kwa hiyo unaweza ukakuta una project moja lakini iko ina associated complementary issues nyingi tu, na project yenu ikawa very very successful. Arusha kuna potential kubwa sana. Lakini wengine ambao nilikuwa nataka kuchangia mawazo, Mombo, mradi mzuri, lakini I think nilikuwa namsikia hapa afisa mipango akiongea. I hope mtakuja huu sawa, lakini I hope huu utakuwa ni wa kuanzia. Mtakuja na miradi mingine mingi ambayo inaweza ikawa na fursa nzuri. Lakini nimekuwa impressed pia na Mlimba DC na Mtwara. Hawa wamejielekeza kwenye miradi ambayo traditionally watu walikuwa wanafikiria ni vitu vya huduma tu 100%. No. Unajua ukipata nafasi pia ya kuangalia wenzetu wanavyofanya, unaweza ukakuta kuna hospitali, lakini kwenye hospitali pia kuna hoteli. Sasa huku kwetu tutasema saa hospitali na hoteli tena yani. Lakini nachotaka kusema ni kwamba hata hivi vitu ambavyo traditionally vimekuwa vikizoeleka kwamba ni mambo ya huduma pase, lakini yenyewe pia yanaweza kuwa tani yakapewa sura ya kibiashara. Kwa hiyo kwa mfano, kama katika mkoa mnakubaliana kwamba mnakuwa mna shule moja nzuri ya kisasa, a private boarding school ambayo ina vitu vizuri, walimu wenye sifa na nini. And let me tell you one thing, kwamba Watanzania wamebadilika sana, wanavijua vitu bora. Sasa hivi issue sio watu kulipa. Na mwanzoni mimi nilikuwa nafikiri pia kwamba watu hawana pesa. Kumbe watu wana fedha, lakini zile products and services za kuwavutia kutoa pesa zao, ndivyo hivyo vitu havipo sokoni. Si kama unanielewa?
Yes.
Kama mzazi mtoto wake anamwambia baba au mama, ile shule ni nzuri, tunafundishwa vizuri, tunakula vizuri, tunalala. Si unajua maswali tunauliza watoto kutoka boarding? Ehe, mnalala wangapi wangapi? Anasema, baba, kitanda kimoja tunalala wanne. Si ndio? Mwingine anauliza, ehe, nyama mnakula mara ngapi shuleni kwenu? Anasema, mama, semester hii naona nyama sikumbuki, sijui kama tulikula nyama semester. Unauliza swala lingine kwamba ehe, matunda vipi? Anasema, matunda wanaona wale walioandikiwa na daktari zile special diets ndio wanakula matunda. Unamwangalia mtoto alivyo, ngozi yake ina vipele vipele, kavimba vimba. Unauliza mbona hivi vipele hivi? Anasema yaani mama, usiku hatulali, ile shule ina kunguni sijapata. Sasa utapeleka mtoto hapo?
Walimu anakwambia baba, nibadilishie ile combination. Anasema combination yetu mwalimu wa somo fulani hajaingia toka tuije. Hawana. Umeelewa? Lakini kumbe hizi changamoto you can turn them into an opportunity. Mkatengeneza shule nzuri ya kisasa. Watoto wanakaa vizuri, wanasoma vizuri, mazingira classic. Watu wanalipa. Watu wanalipa. Kwa hiyo niwapongeze sana hawa watu wa nafikiri ni Mlimba na Mtwara. Haya mambo yanawezekana kabisa. Sio kwenye elimu tu, yanawezekana pia hata katika sekta ya afya. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Tunaona huko nje, unakwenda hospitali iko hapa, hoteli iko hapa, mtu anapeleka mgonjwa wake. Unapeleka mgonjwa Ntyuka, halafu wewe hauna sehemu ya kufikia, unaenda kukaa Mtumba. Umeelewa? Kwa hiyo nachotaka kusema ni kwamba hizi opportunities zipo na tuzitumie vizuri. Sasa lingine ambalo ningependa kusema, unajua kukopa si jambo baya, lakini the issue is umefanya maandalizi gani kabla ya kukopa? Hiyo ndiyo challenge. Na bahati nzuri serikali imeridhia kabisa kwamba hawa watu ambao wanatengeneza bankable projects, serikali iko tayari kuwasupport ili waweze kuaccess hizo finance. Lakini the issue is tumefanya maandalizi ya kutosha? Na faida nyingine, nirudi kule kwenye SPV na ilink na hii. Ukiwa una SPV pia kitaalamu tunasema baadhi ya riski ambazo mngekuwa nazo kama halmashauri mnazihamishia kule kwenye nini? Kwenye SPV, kwenye kampuni. Kwa sababu ile kampuni imesajiliwa kisheria, ina enjoy autonomy. Kwa hiyo kama kampuni imefilisika kwa sababu zozote zile, hawatakuja kukamata majengo ya halmashauri. Kwa hiyo kukopa sio tatizo. Kukopa ni jambo jema, lakini kama umefanya maandalizi yanayotakiwa. Ndio maana tunasema mtengeneze miradi vizuri, muisimamie vizuri ili iweze kukidhi yale malengo ambayo tumeyatarajia. Sasa lingine ambalo ningependa kusema, sisi watu wa Wizara ya Fedha na Mipango, mimi na wenzangu, tunafanya kazi very closely na TAMISEMI, lakini pia na UNDP na watu wa Chuo cha Mipango na wadau wengine kuhakikisha kwamba hii ajenda inafanikiwa. Na kwa kweli niwapongeze sana kwa sababu mwanzoni nilikuwa nafikiri kwamba pengine kuna ucheleweshaji wa kuibua miradi kwenye halmashauri. Unaweza ukatengeneza miradi yako ukajitegemea. Kuna ubaya gani jamani? Kuna mkurugenzi mmoja aliniput off sana yule bwana. Tena huwa simtaji, lakini huwa namtolea mifano sana. Akaniambia, Kwa hiyo ina maana Mwamwaja tukipata hii miradi ina maana tutajitegemea. Sasa nikamuuliza, kwani kujitegemea kuna ubaya gani? Akasema kwa hiyo tutakuwa hatuendi kuomba hela hazina. Nikamwambia kwani kuomba hela hazina ni sifa? Umeelewa? Kwa sababu ukumbuke, kama wewe una hiyo opportunity, usisubiri mpaka mtu akusukume akufukuze. Unaweza kujitegemea. Mkumbuke pia serikali ina mambo mengi sana. Na wapo wengi ambao huwezi ukasema waende kwenye wanaongezaji. Saidiane, wanaongezaji. Wanafanyaje? Wanaingia barabarani kufanya nini? Kwa hiyo nachoombe mtumie fursa hiyo vizuri, tengenezeni haya mambo yanawezekana. Na bahati nzuri sisi tuliokuwa huko tukaja huku tunaona kabisa kwamba hicho kitu kinawezekana.